Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili katika kwa darasa la nne, lakini katika darasa hili la nne tutaendelea na mada ya pili ambayo ni vitendawili nahau, vitendawili, nahau na methali. Mada yetu ni vitendawili, nahau na methali. Kwa hiyo tutajifunza vitu vitatu. Kitu cha kwanza vitendawili, kitu cha pili nahau, na kitu cha tatu ni methali. Hii ni mada ya pili. Na katika mada hii sasa tutajifunza vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza utajifunza namna ya kutega na kutegua vitendawili. Hicho ni kitu cha kwanza. Utajifunza namna ya kutega na kutegua vitendawili. Kitu cha pili utajifunza kueleza maana ya nahau. Kwa hiyo tutajaribu kukupa udokezo kidogo kuhusiana na hizi nahau na maana zake. Lakini kitu cha tatu utajifunza kukamilisha methali. Kwa maana hizi methali zinakuwa na pande mbili. Kwa hiyo sasa unaweza ukatolewa upande mmoja au zinakuwa na mawazo mawili. Kwa hiyo unaweza ukapewa wazo moja alafu sasa ukamilishe wazo la pili, au ukapewa wazo la pili ili ukamilishe wazo la kwanza. Kwa hiyo sasa katika kipengele hiki tutajifunza namna au jinsi ya kukamilisha hizi methali. Na kitu cha tatu na cha mwisho utajifunza umuhimu wa methali, nahau na vitendawili, kwamba je, hizi methali, nahau na vitendawili zina faida gani? Kwa nini tunaendelea kujifunza? Kwa nini hatuishii kusimuliwa tu au kuzitumia? Zina umuhimu gani? Kuna faida gani ambazo sisi Waswahili kwa kutumia vitendawili vyetu, nahau zetu na methali zetu huwa tunazipata? Tunakuja kwenye fikiri, tutachunguza kila sentensi kisha taja sentensi hiyo ni kitendawili au methali. Kwa maana hapa tunaanza na bangua bongo, kuna sentensi ziko nne. Kwa hiyo utatuambia hapa, je, miongoni mwa hizi sentensi ipi ni methali, ipi ni kitendawili? Polepole ndiyo mwendo. Hii ni methali au kitendawili? Ya pili, Athmani mfupi kasimama mlangoni. Athmani mfupi kasimama mlangoni. Na ya tatu, jogoo wa shamba hawiki mjini. Jogoo wa shamba hawiki mjini. Na cha mwisho ni kila mtu humwabudu apitapo. Kila mtu humwabudu apitapo. Kwa hiyo hapa sasa utajaribu kutubainishia hapa, na zipo hapa na vitendawili viwili na methali mbili. Utatubainishia hapa jinsi ya kutega vitendawili. Je, wewe ushawahi kusimuliwa kitendawili unapokuwa nyumbani? Na kama umewahi kusimuliwa kitendawili, hicho kitendawili kilikuwa kinasimuliwaje? Kilikuwa kinasimuliwaje hicho kitendawili? Sasa hapa jinsi ya kutega kitendawili. Kitendawili lazima kwanza kuwepo na watu wawili, au kama wakiwa wengi, lakini lazima atagawanyika katika sehemu mbili. Kuna mtegaji na wasikilizaji au wote ambao wapo pale. Kwa hiyo tunaona kwa mfano hapa jinsi ya kutega kitendawili. Kitu cha kwanza ambacho kinaanza, lazima mtegaji wa kitendawili aanze. Kitendawili. Alafu sasa wote au watu wengine wasema tega. Alafu akaanza hapa, ukoo wetu hauishiwi na safari. Maanake mtegaji anasema ukoo wetu hauishiwi na safari. Hiki ni kitendawili. Wanakuja Saratifa ni miongoni mwa wale wasikilizaji. Gari, anajibu gari. Mtegaji anasema umekosa. Anakuja Fadhila, pikipiki. Mtegaji anasema umekosa. Akasema nipeni mji. Kwa hiyo sharti lingine kwamba tumpe mji. Kwa hiyo hapa anaweza akachagua, basi tutakupeleka Mombasa, tutakupeleka Zanzibari, ukale samaki. Atakapokubali, kwa mfano hapa amesemaje?
Nipeni mji. Aisha akasema nenda Mwanza, akakubali. Akasema mtegaji akasema sawa, nitaenda Mwanza, nikirudi nitawaletea samaki sato. Ukoo wetu hauishiwi na safari ni siafu. Tunafahamu siafu, wale kila siku wanatembea. Kwa hiki ni kitendawili. Kwa hapa nafikiri tumejifunza namna ya kutega kitendawili kuanzia mwanzo mpaka mwishoni. Baada ya hapo sasa, tunaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya pili ya mada yetu ambayo ni nahau. Nahau, jinsi ya kueleza maana ya nahau. Nahau na maana zake. Kwa hapa tunakunatia moyo. Kwa mfano, bwana amenitia moyo. Kwa maana yake kumfariji. Maana yake ni kufanyaje? Ni kumfariji. Lakini unakuja kufa kishujaa. Sema bwana amekufa kishujaa. Basi unaona kabisa kile kitendo ambacho amekifanya, basi amejitolea muhanga kuhusiana na hicho kitu. Lakini kuna piga chenga, maana yake kumlagai mtu au kuto kumwambia mtu ukweli. Lakini kuna piga yowe, kuna piga mbizi, kata tamaa, piga marufuku ni miongoni mwa nahau za Kiswahili. Kwa hiyo kipindi hiki kinajaribu tu kukupa mdokezo kuhusiana na hizi nahau, lakini tutakapokuwa tunaendelea mbele au kwenye madarasa yafuatayo tutajifunza kiundani kabisa na tutazifahamu nahau nyingi kabisa kabisa. Baada ya hapo, sehemu ya tatu ya kipindi chetu ni methali, na katika methali hapa tulisema kwamba tutakamilisha methali za Kiswahili, na nilisema kwamba methali hizi ni tungo fupi kabisa ambazo zinakuwa na pande mbili au zinakuwa na mawazo mawili. Mawazo hayo mawili yanagawanyika katika sehemu mbili kama tunavyoona hapa. Kwa mfano amesema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Maanake hii ni sehemu ya kwanza au wazo la kwanza, hili ni wazo la pili. Jungu kuu halikosi ukoko. Tunaona kuna wazo la kwanza, wazo la pili. Akiba haiozi, wazo la kwanza, wazo la pili. Kilema si ugonjwa au ulemavu si ugonjwa. Kwa hiyo tunaona hizo pande mbili za methali. Kwa hiyo sasa, kwa mfano ukiambiwa kwamba utengano ni udhaifu, kwa hiyo unajua moja kwa moja hapa nitaweka umoja ni nguvu. Baada ya hapo sasa tunakuja kwenye umuhimu wa vitendawili, methali au nahau, kwamba je, hizi methali au hivi vitendawili vina umuhimu gani? Au kuna faida zipi ambazo tunapotumia methali, nahau na vitendawili tunaweza tukazipata? Ya kwanza ni kuonya. Kuna baadhi ya methali, vitendawili, nahau zinaonya, kuwatahadharisha watu kuhusiana na tabia fulani ambayo sio mzuri, kama vile ulevi, kutokuwa ulevi, uvivu, uzembe na kadhalika. Lakini pia kukosoa kwamba kwa zile watu ambao wanajihusisha na tabia ambazo sio mzuri, basi kuna baadhi ya methali, nahau na vitendawili ambayo inakosoa. Lakini pia ingine kuelimisha, tunaona kwamba zingine zinafundisha, lakini pia kupunguza ukali wa maneno na kuficha siri miongoni mwa. Lakini pia tunaona kabisa miongoni mwa faida nyingine ya hizi methali ni kuwataja watu waweze kufikiri, zinajenga uwezo wa kufikiri. Mfano vitendawili, mtu anakuambia kitendawili tega, popo mbili zavuka mto. Kwa hiyo unaanza kufikiria ni nini kwa kulinganisha na mazingira yenu ambayo mnapatikana. Kwa hiyo hii itakufanya inakuza ule uwezo wa kufikiri. Kwa hizo ni baadhi tu ya faida za methali, vitendawili na nahau. Na hapa sasa kuna zoezi la kwanza ambayo tega vitendawili kwa kutumia picha kama zinavyoonekana hapo. Kuna hizo picha ambazo zinaonekana hapo. Kwa hiyo utatega vitendawili kwa kutumia hizo picha kama unavyoziona hapa. Kuna mrango, kuna kuku hapa, jogoo tunamuona, kuna macho hapa, kuna kobe, kuna ugari hapo. Pita huko hivi na hivi, kwa utatega hivyo vitendawili. Baada ya hapo, andika nahau tano za Kiswahili. Uziandike tu, ziandike nahau tano za Kiswahili ambazo unazifahamu.
Na zoezi lingine hapa, malizia methali zifuatazo. Asiyesikia la mkuu dash, utamalizia huko. Penye nia dash halikuli likakwisha, na dash hujaza kibaba. Kwa hiyo utamalizia hizo methali. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata, ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.